Gigy Money, vitu vitatu ambavyo unavikubali kutoka kwa Gigy Money kwanza.
Gigy watu wanamuona tofauti, lakini kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu, Gigy ni mtu fulani ambaye anasikiliza, anajua maisha, anajua kutafuta, lakini kwa muonekano wa nje anaonekana tu ni Gigy fulani hivi mcharuko nini, lakini ni tofauti kabisa. Anajua kitu gani anakifanya. Yes.
Gigy Money vitu ambavyo anatumia kwa mfano, na vitu ambavyo pengine unatamani Gigy Money avirekebishe, ushaongea naye sana, hajaweza kuvirekebisha.
Kwa Gigy kitu ambacho anatakiwa ajirekebishe, labda kutoka, anatoka sana. Na anatoka sana, kwa mwisho wa siku hata ile sehemu ambayo wanatakiwa wamwite yeye huwa anaenda. Kwa ndio kitu tu hicho tu kwa sasa hivi naweza nikamwambia.
Okay, kwenye kazi yako kufanya kazi na wasanii, sio kwanza siku moja kwamba Gigy Money utafanya naye kazi
Gigy bro kafanya ngoma yangu ya pili ambayo kuna Country Boy, ambayo kuna
labda peke yake.
ya peke yake ndo tunashughulikia sasa hivi, nadhani ndio ujio wake unaofuata. Yes.
Kuna shida kwa star kuposti matangazo kwenye mtandao wake wa kijamii, sababu Wema amefanya hivyo na watu wamemwandama sana. Lakini tunaona unaposti sana, lakini kwa Wema imekuwa kama shida fulani. Kuna shida yote?
Kwa sababu Wema hakuwahi kufanya hivyo before, ndio maana imekuwa shida, lakini ile page ya Instagram mwenyewe wanavyosema inatakiwa itumike kwa matangazo, inatakiwa itumike kwa biashara, umenielewa? Watu wanajua tangazo lazima liwe la Adidas au tangazo lazima liwe la Nike. Matangazo ni matangazo ya aina yote tofauti. Ni aina gani wewe unachukua kipato kutokana na hilo tangazo? Matangazo ya waganga wanasema waganga wanalipa, ndio maana anaweza kama waganga wanalipa zaidi ya matangazo ya Adidas au matangazo ya Nike. Kwa hiyo ni kila mtu pia, je, una uhitaji wa hiyo pesa au hauna uhitaji? Ukiwa na uhitaji, mganga akitoa hela unachukua. Kama hauna uhitaji unaacha. Yes.
Nataka nifahamu mara kwanza wakati unaposti ile matangazo kutoka karibu walikuchukuliaje wao?
Mimi nimeweza kuposti matangazo muda mrefu sana mzee wangu. Sasa hivi naweza kuwa hata na miaka 4 au 5 nimeweza kuposti muda mrefu sana. Na posti nasimama, na posti nasimama. Yes, nikiona kuna kipindi natakiwa ni posti, nimeposti kama mwezi wa Ramadhani nimeposti sana. Sasa hivi nimesimama kidogo na posti 2 3. Yeah, nikiamua kumwaga na mwaga. Hivyo ni kusaidiana pia at the same time, nina followers wengi na nini, wafanya biashara kama alivyosema Wema, wafanya biashara walikuwa wanamsumbua sana. Kwa hiyo inasaidia at the same time na pia unapata kipato, unapata watu wanakula nyumbani, familia, yeah.
Ni matangazo gani huwezi kupost kwenye page yako?
Yeah, kuna matangazo yanajulikana kabisa, matangazo ya kuhamasisha ngono, matangazo sijui ya, kuna matangazo ambayo unaweza kabisa kugombanisha watu, huwezi kupost. Yes.
Romy, tunaelekea katika tuzo za BET, lakini baadhi ya wasanii wengi wa nchini Tanzania hapa hawasapoti kwa mwakilishi wetu wa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Wewe kama Romy, kaka wa Diamond Platnumz, unawaambiaje watu ambao hawasapoti Mtanzania mwenzetu?
Mzee, hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Hauwezi kulazimisha watoto wakupende. Kikubwa unatakiwa kumshukuru Mungu na pia uendelee kufanya kazi. Huwezi kujua kwa nini hawa support au labda kwa nini wengine wana support. Kwa hiyo ndio tumshukuru Mungu. Kama Yesu pia watu walimkana nini, wakina Yuda, wakina nani, kwa nini Diamond bro? Ni kawaida tu, ndio kumshukuru Mungu na uendelee kufanya kazi. Nikushukuru tu.
Katika uongozi mzima matarajio mnayonaje kuelekea katika tuzo za BET?
Vitu vinaonekana, lakini kwa wao wenyewe wanasema kuna management inakaa inachagua, lakini kama wakifuata kura, wakifuata zile procedures walizotuambia, tuweze tukashinda, lakini wakifuata wao wenyewe wanapangilia management yao, tutabidi tusubirie tu matokeo na tutayapokea kwa namna moja au nyingine. Yoyote ambayo atatokea, hasi chanya, tutapokea.
Yes, kingine Romy, inavyosemekana Diamond anashusha gari lingine tofauti na lile la mwanzo. Ni kweli bro?
Naomba niingie ndani nikawakilishe kwa Gigy Money sasa hivi.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho, mimi nafanya filamu, mimi nafanya mziki, mimi pia ni mkuu wa mziki pale Wasafi Media. Mnakaribishwa wasanii na nini, na pia wananisupport kwenye albamu yangu 2022, albamu yangu ya pili inakuja, na pia wananisupport kwenye filamu. Mimi nawapenda sana, naitwa RJ the DJ. Peace out.
Romy, ya mwisho, mama juzi ameongea kuhusiana na haki za wasanii. Hii kwako umeipokeaje kwamba sasa hivi TV inabidi zianze kualika wasanii wanapocheza nyimbo zao? Wewe kama msanii, wewe kama meneja wa digital platform, una nini cha kusema juu ya hilo?
Itasaidia sana, itasaidia kwa sababu kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo wasanii wakishaanza kulipwa na mimi ni mmoja wapo pia, itatusaidia. Thanks man, award.